Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 62. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo Anita alikuwa ameniuliza ni kwa nini nilikuwa sijiandai twende kanisani. Nikamwambia kwamba sijisikii kabisa kwenda. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 62. Hivi baby, nazungumza na wewe kweli au ndio huyo jini amekuja kwa sura yako? Unakataje kwenda kanisani kwa mfano mume wangu? Na kumbe wewe unapenda huyo pepo aendelee kukutawala, si ndio? Anita alizungumza kwa akiwa ananitazama usoni kwa makini sana. Usijali, mimi ni Felix wako halisi. Unaweza ukalitambua hilo kwa kutazama macho yangu pia. Lakini swala la kusema kwamba unazungumza na jini sio kweli. Sema moyo wangu tu unakuwa mzito mzito hivi. Hata kama moyo wako unakuwa ni mzito, inabidi upambane na hiyo hali. Na hakika atakuwa ni huyo pepo tu ndo anakufanya hivyo. Mkemee kwa nguvu. Nilibaki nikiwa nimeganda nisijue kabisa niamue jambo gani. Moyoni bado nilikuwa ni mzito, moyoni bado nilikuwa na uzito fulani hivi wa kwenda kanisani. Mara kuna sauti ilianza kuita, dada, dada. Shemeji hujajiandaa bado tu. Doris alizungumza akiwa ameshajiandaa baada ya kufika sebuleni akitokea chumbani. Yaani ndo nambembeleza hapa eti anasema kwamba hajisikii. Anita akazungumza vile. We shemeji wewe, acha uvivu bwana, kajiandae uende kanisani. Nilinyanyuka. Alafu dada, leo nataka nikasale kwa mchungaji Masana. Nataka pia nikamuage, si unajua kesho ndo safari. Nawe na Masana wako huyo. Nitakuombea afahamu kilichopo moyoni mwako. Amna dada. Niliwaacha wakizungumza maongezi haya huku wakiwa wanacheka. Nikazipiga hatua hadi chumbani nilipoamua kuchukua vifaa vya usafi na kuingia navyo bafuni. Nikaanza kujifanyia usafi. Baby, sauti laini ikaita kutokea nyuma yangu. Niligeuka kwa kasi. Macho yangu yaliweza kukutana na tabasamu laini la mwanadada Zena aliyeegemea ukutani. Yesu wangu. Nikajishtukia nikiwa natamka kwa sauti mara baada ya kupata mshtuko kutokana na kutotegemea kumuona Zena mahali pale. Ghafla sura ya Zena ikabadilika na alama ya mikunjo katika uso wake ikajengeka. Haikuchukua muda akatoweka. Nilibaki katika mshangao nisijue ni kipi kilichomkimbiza Zena. Nilikuwa sijajua bado. Niliendelea kujifanya usafi haraka haraka hadi namaliza, Zena hakutokea tena. Nikazipiga hatua kuelekea chumbani kwa ajili ya kujiandaa. Baada ya muda kidogo nikawa tayari nimeshajiandaa. Nikazipiga hatua kuelekea sebuleni nilipokutana na Anita. Doris sikumuona, nadhani alikuwa ameshaondoka tayari. Tulianza safari ya kwenda kanisani. Baada ya mwendo mrefu hatimaye tulifanikiwa kufika kanisani. Kanisa lilikuwa limefurika magari kiasi cha kufikia hata kutafuta sehemu ya kupaki. Nilitafuta sehemu nzuri ya kupaki. Leo kuna waumini wengi sana. Nikazungumza nikiwa nanyanyua handbrake sambamba na kufunga mkanda uliopita begani mwangu. Unasema leo? Mbona hapa ni kawaida tu. Anita akaipokea kauli yangu hiyo huku naye akiufungua mkanda wake aliyokuwa amejifunga begani awali. Tukashuka. Pua zetu ziliweza kupokelewa na manukato mazuri ambayo sikuwa na shaka kuyafahamu manukato hayo. Wasiwasi ulianza kuingia ghafla. Niliangaza macho yangu kila pande ili kusudi kumtafuta mmiliki wa manukato yale aliyekuwa ameingia katika akili yangu, lakini sikuweza kumuona yeyote. Vipi baby? Anita aliyekuwa amenifikia akaniachia swali akawa ananishika begani. Poa tu. Nikaukamata mkono wake na kuanza kuzipiga hatua kuelekea lango kuu la kuingilia kanisani pale. Bado yale manukato yalikuwa yakiendelea kuzitesa tundu za pua zangu. Nilikuwa bado nayanusa manukato yale. Tuliingia ndani, tulitafuta siti na kisha kukaa tayari kwa kusubiria ibada kuanza. Mara simu ya mkononi ya Anita ikaanza kuita. Akaitoa kwenye pochi yake ndogo aliyokuwa ameiweka ndani yake, akaiminya ili isiendelee kutoa mlio. Akabaki akiwa anaiangalia akijiuliza apokee au asipokee. Vipi, ni nani? Nikamuuliza swali. Simjui, ni namba ngeni. Pokea. Nitapokeaje sasa kanisani? Pokea. Ibada si bado haijaanza. Akapeleka kidole kwenye kioo cha simu ile na kugusa.
Akakipeleka upande wa kushoto kupokea. Akaiweka sikioni simu ile. Halo, naomba nizungumze na Felix. Sauti ya kike kutokea kwenye spika za simu ile iliweza kupenya katika masikio yangu. Nilishtuka, na si mimi tu niliyekuwa nimeshtuka, na hata Amina naye alishtuka vile vile. Akanitazama. Wewe nani? Nimekuambia kwamba mpe simu Felix nizungumze naye. Nikaichukua simu ile kutoka sikioni mwa Anita, nikaipachika katika sikio langu. Nani? Nikazungumza huku nikiwa na kimuhemuhe cha kumfahamu mtu yule. Mbona una pressure? Tulia. Anita akategesha sikio lake kwenye simu ile kuweza kusikia kilichokuwa kinaongelewa. We nani nauliza? Nilizungumza huku kiungulia kilichozidi kutekeleza wasiwasi moyoni mwangu kikipanda hadi kifuani. Felix, bado tu sauti yangu haujaizoea. Nikaitoa simu sikioni na kuipeleka usoni mwangu kutazama nambari ya mpigaji. Unamfahamu? Nikamuuliza Anita simu ikiwa mkononi. Hapana, simfahamu. Anita akajibu kwa mdomo pamoja na ishara ya mabega. Nikairejesha simu ile sikioni. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda.